Hello guys, I hope mko poa, mko fresh, mko good. So is your TV E plus 257 kama kawaida, kila siku huwa tukikuja tunakuwa tunakuletea show ambazo huwa hutazo nafasi nyingine. Waga sisi tunakuletea shows ambazo ni vitu vyenye vipo. We don't need ku create ama kutengeneza content yoyote ili uweze kutufuatilia. Ndio maana huwa nawapenda sana. Welcome again kwenye hii TV na pia usisahau kusubscribe kama ndo the first time unaona video yetu, na pia comment yako kwenye hii video itakuwa ni ya muhimu sana. Today tunaenda kuongea na msanii, msanii yuko hapa amefanya kazi nzuri na pia atakwambia mengi zaidi kupitia yeye, lakini leo nitamuuliza baadhi ya maswali ya vitu ambavyo nimeweza kuvigundua kwake. It's the first time naonana naye na it's the first time namsikia, lakini nakumbuka waliponiambia wanataka tuongee naye, niliweza kufuatilia mitandao yake ya kijamii na nikaweza kuvigundua baadhi ya vitu. Lakini nikukumbushe tu kwamba ni Judycael Gihimbare ndo mko naye, afu nyuma ya kamera si mwingine ni Gogo Gontra, the only one ambaye anakupatiaga image nzuri kutokea E+. Pembeni yangu niko pamoja na the Prince, no, Bia Pyzo Bya Mungu Prince ndo jina lake.
Pizzo. Yeah.
Ni msanii wa hapa kwetu Burundi, lakini makazi yake sio hapa, ni from other side. Ni kwa wale wengi tunawaita ni madiaspora, lakini amekuja kufanya kazi yake hapa, amefanya pamoja na producer wa hapa, director wa hapa, na kazi katoka iko bomba sana. Welcome on E plus 257.
Thanks so much.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Bila hatujaingia sana kwenye mziki wako, nataka uniambie hizi siku ambazo uko hapa Burundi, umekigundua kitu gani?
Life is not easy. Maisha haiko rahisi. Yeah, lakini ni pazuri sana, nafurahia.
The first time unasikia mtu anasema kwamba maisha ya Burundi hayapo easy. Kitu gani umekutana nacho kinakusababishia useme kwamba maisha ya Burundi hayapo easy?
I mean, sio tu kwangu, lakini hata watu kisi nawaona. Yeah, naona maisha iko fresh zaidi.
Lakini kuna watu wanatuambia eti nchi ya Burundi ni nchi ya kwanza iko poa kuishi ndani kama una hela. Kwako umeonaje?
Yeah. Of course, hiyo ni mwa niliiona. Yeah, hapo nahitaji tu hela.
Unahitaji hela ili uishi vizuri hapa kwetu Burundi. So, bila kukawa, nyimbo yako mpya inaitwa Mine. Yani wa kwangu.
Yeah.
Nani wa kwako?
Kila mtu ni wangu.
Kweli?
Yeah.
Really?
Mhm.
Unatudanganya. Inaonekana kuna mtu yupo so special ambaye ameimbiwa nyimbo hile.
Kama unaimba nyimbo, haujimbi tu wewe mwenyewe, unawazia wengine watu. So labda naweza sema ni mine na uko na yours, ya mwingine iko na wake. Yeah.
Lakini nyimbo ile umeiimba juu kila mtu aweze kuisikiliza na kuifuatilia na iweze kuifanya ya kwake kimwimbia mtu wake, si ndio?
Yeah, of course.
Festival nataka nijue nyimbo ile kama sijasahau umeitengeneza kwa Bedi Best.
Yeah.
Nataka kujua Bedi Best mmejuanaje?
So Bedi Best alikuwa ni mixer na producer alikuwa ni Trust Beat, yeah, wa Teka Music.
Kuwaunganisha wote wawili imekuwaje?
So wa kwanza nilikutana naye ilikuwa ni Trust Beat. Yeah, tukaongea naye akanipa beat, nika record. Nikamaliza ku record, akaniconnect kwa Bedi Best. Yeah, kafa mix na mastering.
Okay. Nyimbo kumalizika kutengenezwa maujanja yote kutoka kwa Bedi Best pamoja na Trust Beat ikaelekea straight mpaka kwake Landry SB, akaweza kuchanganya changanya image mule ndani kutupa mwanamke mzuri, image nzuri ya kuendana na mine. Kweli mine ikawa mine. Nataka nijue Landry naye mkajuanaje?
Yeah, so Landry wa kwanza nilikuwa naongea naye ni anaitwa nani? Kama Art, alikuwa anatumika Bantu Boy huyo jamaa.
John Elart.
Yeah, Johnny Lat ndo nilikuwa na contact naye, lakini nilikuwa na nanisumbua sana. Okay, na mimi nilikuwa na muda mdogo sana hapa, nikasema acha nitafute mwingine director. Njoo nikaingia online, kaangalia muziki mmoja wa Fizzo unaitwa, muziki wake mmoja hivi alitengenezwa na Landry. Yeah, nikasema iko na quality nzuri, nikamtafuta, akanipatia namba. Kenda mpaka kwa ofisi yake tukaongea, akasema yeah, atafanya basi, tukasikilizana bei, nikampa hela akafaa kitu.
Haujampunguza?
Ah, sio sana.
Lakini fanya kale ka mchezo.
Yeah, sio sana bana.
Unajua watoto wa mjini wana zile zito, hata nina hela ndio, lakini lazima nipunguze. Nataka nijue wewe imekuwaje. Sababu maybe amekwambia hela ukasikia ni nyingi, lakini ukasema hizi naweza nikazitoa, si ndio?
Yeah.
Lakini hii nikitoa hivi hivi wataona kwamba mimi siko mtoto wa mjini sana.
Yeah. So cha kwanza aliniambia nyimbo inaitwa aje, nikampatia nyimbo, akanipatia descript ya nyimbo, akaniambia baby inahitajika ba video vixen, ba wenzake wanatumika nao, ma locations, ba makeup artist. So akapiga hesabu zake akaniambia hela hizo zinahitajika ni hizi.
Na ukafanyaje?
Yeah.
Ukashusha au ukampatia hizo hizo?
Basi asha niambia kama ndizo zinahitajika hizo na wenye watatumika naye wanapaswa kulipa hizo, nikasema yeah, it's fine.
Ah. Yaani hakuweza kufanya yale ya mjini mjini eti hapana, unajua hapa tupunguze basi kidogo nini.
Nikasema
Yaani ushushe shushe, yani umemwambia tu tunafanya.
yeah, kwa budget ile nipatia naona kama yeah, inastahili. Yeah, juu najua yeah, of course.
Ili mine iwe mine. Yaani mine ni ngumu. Ujue kuweza kuchukua time yako na kumwambia mtu you are mine. Hey, ni kitu kizito sana. Sasa kitu hicho lazima kiwe na bei ghali kidogo. Nataka kujua umeweza kuona experience ya kutumika pamoja na maproducer na madirector wa hapa kwetu Burundi. Unaona ni tofauti gani? Kwa sababu Mine is not your first song.
Yes.
Kuna nyimbo zingine ambazo umezifanya. Ni kitu gani umeona kiko tofauti sana kwa nyimbo zingine pamoja na Mine?
Okay, so nilitumika na producer wawili. Hiyo Mine nilitumika na Joel. So pako ile Forgive Me yenye ya kwanza ndio nilitumika na Trust Beat. Unaona, lakini
Mlikuwa kwa mbali.
no, nilikuwa nishafika hapa. So but si director nani producer kwanza alinishika kuna labda juu ningali wa mpya nini ananichukulia easy. So yeah. Njoo hivyo nikaona hakuna gisi, nikatafuta mwingine producer na mimi nashukuru Mungu alini treat fresh. Nilikuwa nikikuwa na muda naambia bana njoo studio record, nafika studio na record. Basi nakuona kasi niko fresh naye nikarekodi nyimbo tatu. Yeah.
Na ukitizama kutengeneza muziki, wewe ni msanii kutoka nje ya nchi, lakini kufanya muziki upo nyumbani na kufanya muziki uko nje, unaona ni wapi vipo easily, ni wapi vinawasaidia sana na pia vinawapa ule mwondoko ambao mnauhitaji nyinyi?
So cha kwanza naso kuna waza muziki so kuna andika. Ifo kwanza kuna kitu kingine kiko nafikiria. No, na maana focus kwa kile kitu kuna waza, yani nikisema niandike kaka leo, niwaze kingine kienda katafatia. Lakini usikuwe na vitu vingi. Yeah. So mimi naona kupako easy sana juu. Of course nikikuwa hapa ndani ni kuikala tu. Naona nibike tu na karatasi. Lakini pale nje nakiwa nakutana labda kazi, hautaacha kazi ukiwa andike muziki. Yeah, kuna vitu vingine mamishemishe tu za kule. So nakutana huku ndo pako easy sana kushinda kule. Yeah, of course.
Huku ndo papo easy sana, na ndio maana tunaona wasanii wengi huwaga mkikuja huku, yani unakuja hata kama huna project ya kuachia nyimbo, lazima tutaachia nyimbo. Ni kitu gani ambacho unaweza ukakisema kwa wasanii? Kwa sababu tunajua wasanii wengi wa huko nje kupata habari zenu vinatujia vigumu.
Ndio.
Sijui mna tatizo gani na ni kitu gani unaweza ukawaambia hao wasanii wa huko nje ili na sisi huko tujue tuko na wasanii fulani wamefanya hivi, wameenda kwenye show fasi fulani, kitu kama hicho.
Kama kisi nikwambia ni hiyo ubize, maana nakutana iko focus sana na kazi. Unaona, saa muda wa kufuatilia mitandao vitu vingine inakuwa ni vigumu sana. Naweza ingia sometimes lakini atafaa kama 1 hour iko naangalia vitu ya Burundi, niko na ingine majukumu. Yeah.
Unamkuta msanii kuna majukumu mengine, lakini tunataka kujua woga mnalalamika, malalamiko yenu tunayasikia, mnasema kwamba ndio sisi ni wasanii kutoka Burundi, lakini nchi haituoni, mapresenters ndo hivyo tena hawatuoni. Na huwa nasikia eti wakiwaona huwa mnaona kwamba vile wanahitaji pesa. So hapo ndo nataka nisimamie kidogo. Unajua kuna wale wasanii ambao mnaitwa kwenye mashows kule, unakuta mtu ameitwa Montreal, ameitwa sijui USA, ameitwa wapi kufanya show, lakini huku hatuvijui na hatuvioni, na mtu hata akikuja kwenye social network zenu havipo.
Ndio.
Kama vile nimetizama social network zako, zina kama ni post nyingi hazizidi kama ni 10 au 15 hivyo. Kwa nini?
Cha kwanza ni ile uko ile muda ya wa kupost hivyo vitu, labda unaweza kuwa uko navyo ndio, lakini unaona ukipost Ile support hakuna. Unaona bwana, yani una wale watu wa kusema wakushike mkono. Na mtu wote utaenda mwambie bwana, mimi nahitaji unisaidie hiki kitu. Anahitaji hela tena, anajua sio hela ndogo, jua anajua kwenye upo hela zipo.
Shaona ile namba ya +1.
Unaona bana? Yeah, so nadhani ndio kinakuwa kinatuponza hicho, watu wakiona vile wanajua huyu lazima ni mchune. Watu na wao una hizo hela zote. So njoo hivyo unaishia tu kuna kufanya hivi inawezekana. Ndio.
Umeshakuja hapa, umekutana na watangazaji mbalimbali, umekutana na producers, ulikutana na pia na wasanii wenzako. Unarudi nyuma, unajifunza kitu gani na kipi unaenda kubadilisha kwenye mfumo wa kazi zako?
So cha kwanza nishasoma kwanza hii fasi ni fasi gani, Burundi ni fasi gani na watu wenye wako hapa wanahitaji nini. So na imani nikirudi tena huko kazi nyingine ndatoa. Nadhani itakuwa itakufurahisha watu. Yeah.
Na kuhusu promotion, mkakati wote inakuwaje?
Okay, promotion unafanya lakini hauwezi fanya mwenyewe. So unakutana mtu mmoja anakuambia mimi nitakusaidia promotion. Lakini nakubana nisa mwenyewe. Sijui niseme aje. Unaona bwana, kani ubize kutafuta maisha nini, lakini ule muda wa kusema bwana maki kitu chako nikishimamia au nikikimbilie mosa changu. Nakutana ni vigumu sana kabisa. Nakutana kila wakati ukitaka kuonana naye tumie hela nifike kwenye huko vitu kama hivi. Unaona bwana, ukienda huko na nyingine majukumu tena nyinyi unahitaji hizo hela. Yeah.
Msanii ni Pyzo TV ni E+, mtangazaji wako ni Judycaell. Kama vile mmeshasikia tuko tunaongea na yeye, ameshatuambia mengi zaidi, lakini pia hatuwezi tukatoka hapa bila hajatuambia mpango wake in future na mziki unaendaje.
Of course mimi natarajia vitu vingi tena vizuri. Yeah, kama si nilisema niko najifunza. Njoo mwanzo naanza. Ya, lakini niko najifunza njia gani nipite hemo. Mwenzangu alifanya hiki, mimi nifanye kitu gani cha zaidi yake. Yeah.
Anajifunza ni njia gani apitie, kitu gani unaomba wa mashabiki?
Of course mashabiki wangu nawaomba support. Yeah, sihitaji kitu kingine cha zaidi. Support ndio mimi nahitaji. Kufuatia YouTube channel yangu, subscribe, like, share. Yeah.
YouTube channel yake ni Pyzo, kama sijasahau, hakuna official. Ni Pyzo, utakuta nyimbo mbalimbali, lakini nyimbo Mine ndo nyimbo ambayo tulikuwa tunaiongelea hapa, ndo nyimbo ambayo imetoka hivi karibuni na ni nyimbo ambayo iko poa sana. Landry Beck afanya maojonjo yake mle ndani, Trust Beat na Bedi Best wakamaliza kila kitu kupitia sauti. Hautasema kwamba nyimbo ni mbovu, kwa sababu najua mimi nina sikio langu na nikishasikiliza nyimbo ya mtu huwa nikikwambia ni poa ujue ni poa kweli. Nikikwambia ni mbovu ujue ni mbovu kweli. Lakini nyimbo hii ni poa, imekaa fresh, imekaa good. Na pia na mwandishi pia kaandika maneno ya kiutu uzima. Unajua kuna nyimbo zingine ambazo nasikiga kwenye mdundo iko sawa, video image iko poa, lakini ukajikuta huku kwenye uandishi ndio imekuja kuharibika kabisa, na ikaharibika karibika kweli. Lakini nyimbo hii nikujuze tu kwamba ukifika huko YouTube utaweza kuona vitu vingi viko mle ndani. Location nzuri sana. Kuna watu wanatuambia eti Burundi hakuna location, lakini Pyzo yeye kazipata, afu location nzuri sana. Ndio maana nasema kusupport kama vile aliomba ni kitu cha muhimu sana. Na nataka utoe ushauri kwa wasanii wenzako ambao wapo diaspora.
Yeah, tupende nyumbani na of course muziki huko ni mzuri sana na Africa is good. Yeah, it's a nice place. So yeah, pako quality nzuri, image nzuri, location nzuri, watu wazuri. Yeah, of course, wakiwa washutie nyumbani.
Yes, acha tukushukuru sana Pyzo kwa kuweza kuja Burundi na kuweza kutembea nchi yako na pia kuviona vingi tofauti vinavyowekwa humu ndani, na pia tukushukuru sana kuona umekubali kuja kufanya kazi na watu wa hapa kwetu nchini. Ni kitu ambacho watu wengi hawapendi kukifanya, na tukutakie safari njema kwa sababu nimeshasikia unaondoka hivi karibuni. Tukutakie safari njema na unapoelekea uendelee ku grow up kwa kazi zako na uweze kufanya kitu kikubwa sana.
Ndio.
Asante sana.
Thank you so much. Thank you so much.
Acha niwashukuru sana nyinyi wote ambao tulikuwa pamoja kupitia E+257. Tulikuwa tunakuletea msanii Pyzo, lakini pia usisahau subscribe yako kwenye hii channel ni ya muhimu sana. Afu like yako, comment, kushare na wenzako waweze kupata vile ambavyo watu wanakuwa wametuongelea, inakuwa ni vitu vya muhimu sana kwetu. Tunawapenda sana. Chao.